Harusi ni jambo la ajabu, kisha lina matatizo yasiyokuwa na idadi. Harusi nyingine huwa za furaha, nyingine za majonzi, na pia ziko za aibu na hasara. Wengine hucheka hata mbavu zikatamani kupasuka, bali wengine hudondokwa na machozi. Jambo hili latatiza ajabu. Kila kijana hutarajia kuoa au kuolewa, lakini ukimuuliza kijana yeyote, je, harusi yako itakuwa ya namna gani? Hawezi kukujibu. Swali hili ataweza kulijibu tu baada ya harusi yenyewe. Watu wazima wengi wamekwishafanya harusi zao na kila mmoja anaweza kutoa maoni yake. Zile za watoto wao zitakavyokuwa, kwa kweli hawajui. Mara nyingi ufanisi wa harusi hutegemea ukoo, kijiji, uwezo wa watu binafsi na hata mapendo ya mtu mwenyewe. Mambo hayo pia hutegemea dini na pia sheria za nchi. Kuna harusi za misikitini, mahekaluni, makanisani na ziko za vururu mtende. Ziko za shangwe na heka heka. Pia kuna zile za kutoroshana hata baada ya wazazi kutoa idhini, ama zile za kutoroshana bila hata wazazi kujua. Nakumbuka harusi ya kaka. Kabla ya kwenda kuoa, yeye na rafiki wa rika lake walizoea kuondoka nyumbani usiku usiku kwenda kumtongoza huyo mwanawifi. Alipokuwa amekubaliwa, alituambia kwamba atakwenda kuoa hivi karibuni. Siku hiyo ilipofika, alijiweka nadhifu. Jioni moja, akatwaa mpweke wake, akatoka. Sisi tulibaki kimya hadi usiku wa manane, tukitarajia kumsikia kaka na bi harusi wake wakibisha hodi. Lakini wapi, tuliposhikwa na usingizi, mara tukapata habari kwamba bi harusi amedinda kuingia nyumbani hadi yeye na wafuasi wake wapewe ada fulani. Nilikuwa nikitarajia hoihoi na vifijo, kumbe vile mambo ni kimya kimya. Ada ilipolipwa, mlolongo wa harusi uliwasili ukinyata na hali bi harusi na wafuasi wake wamejifunika gubigubi. Hamu yangu ya kumwona bi harusi ilififia kabisa, nisijue yu mwekundu au mweusi ama maji ya kunde. Walipoukabili mlango wakagoma kuingia, ati mpaka wapewe tena ada fulani. Walipowasili chumbani wakakataa kuketi, ati wapewe ada nyingine. Walipopata hizi wakasema hawacheki wala kula mpaka ada nyingine itolewe. Ada hii ikitolewa, wanataka ada hii. Usiku kucha ikawa ni ada, ada, ada. Nikajiuliza moyoni, hii ni harusi ama ni ada? Hawa wafuasi wadhani kuwa huu ndio wakati mzuri wa kulipa madeni yao. Badala ya kufurahia harusi, niliudhika ajabu. Niandikie maoni yako pale chini. Asante kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.